Madereva zaidi ya 200 wa malori ya mchanga mkoani Arusha wamefunga barabara kwa kutumia malori yao kwa zaidi ya masaa 6 kwa madai ya kushinikiza serikali kuifanyia matengenezo yanayolingana na kodi wanazolipa. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi anaripoti zaidi.
Madereva hao kufunga barabara hiyo inayounganisha wilaya za Arumeru na Simanjiro mkoani Manyara, licha ya kusababisha usumbufu mkubwa, pia kiliibua mvutano mkali kati yao na mkuu wa wilaya ya Arumeru Bwana Jerry Muro.
Kazi yangu ya kwanza ni kuwasikiliza. Kwa nini mmefunga barabara?
Baba, tumekuwa na changamoto kubwa sana, sababu tumekuwa tukitoa pesa kama vile serikali inavyotaka, lakini hatutendewi vile vinavyohitajika, na ndio maana tukaweza kuweka mgomo hapa.
Lakini kabla sijawasikiliza, ili tuwe sawa wote, ninachopaswa na ninachowaomba sasa hivi, mfungue barabara. Mkishafungua barabara, tukae sasa tuongee.
Gari yako hata ikiwa ni nzima namna gani, ukitembelea barabara hii kuna hatari ya kupata ajali kutokana na kwamba kuna vitu kama tie rod inaweza kachomoka kutokana na barabara ni mbovu. Sasa tie rod ikichomoka, nini kinafuata? Gari ina lose direction, inaanguka.
Hata hivyo, baada ya mvutano mkali, madereva hao walifungua barabara hiyo baada ya Bwana Muro kuhakikishia kuwa itafanyiwa matengenezo, na akawataka wananchi kutoa ushirikiano na pia kutumia njia za mazungumzo kutatua matatizo badala ya kuchukua sheria mkononi.
Tunamaanisha kazi hizi zinategemeana. Serikali sisi tunawategemea nyinyi na nyinyi mnatutegemea sisi. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa pamoja, changamoto zitafanya nini? Zitatatulika. Linapotokea changamoto, wananchi tuitane. Niiteni mimi mkuu wenu wa wilaya.
Hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo zinajitokeza katika jitihada za kuboresha miundombinu hapa jijini Arusha na maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.